Historia ya kikundi chetu tulianza miaka miwili nyuma. Tulianza kwa kuchechemea, lakini baadaye baada ya kufikiria kuitana na kujaribu kutafuta watu wa serikali wakatushauri, bana, hichi kikundi chenu mna nguvu, lakini ili muweze kufika mbali nitakiwa mshirikiane. Lakini pia kuna kitu amekitoa mama hapa, Mama Samia akatoa kitu, pana mikopo ambayo yanawezesha vikundi vya vijana ili muweze kufanya kitu. Tukapata huo mkopo wa milioni 20. Basi ndo safari yetu ilipoanzia hapo. Baada ya kupata mkopo tukaweza kuexpand kile tunachokifanya. Sababu shughuli zetu sisi tunazalisha miche, lakini tunatengeneza bustani. Lakini pia tunafahamu sasa kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni tatizo linalosumbua dunia nzima. Sasa sisi tumechukulia kama fursa. Kwa hiyo tuna supply hizi drip irrigation kits ambayo ni mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya matone. Miaka ya nyuma kidogo ilikuwa mtu mpaka uweze kupata mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone inatakiwa uwe mpaka na milioni 3 ambao ndio unaweza kumwagilia kwenye eka nzima. Sasa sisi kama Youth Green Movement tukaweza kubuni kwa kutumia dumu la lita 20 ukiwa nyumbani kwako, hata mtu ambaye una hali ya chini, utatumia dumu la lita 20 utaweza kupata mboga yako. Tuliangalia vitu vingi, kwa sababu tulisema ndio tunataka tupate pesa, lakini tupate pesa inatakiwa tuwasaidie watu. Tukaona si msaada mkubwa wa kuweza kuwapatia watu ni kuhakikisha wanapata chakula ambacho ni salama.
Kwenye hiki kikundi kimenifaidisha vitu vingi sana. Maana mara ya kwanza mimi nilikuwa ni mkulima mdogo, lakini nilikuwa sijui, yani nilikuwa sijui jinsi ya kulima, nilikuwa nalima kienyeji. Ila baada ya kuja kwenye hiki kikundi nimejua jinsi ya kulima, sasa hivi nalima kisasa. Pia hiki kikundi kimeninufaisha kwa vitu vingi sana. Maana mara ya kwanza nilikuwa nalima tu, nilikuwa naonekana mtu wa kawaida, lakini sasa hivi naonekana kama mtaalamu. Kwa mfano, nimeshatoka hapa, nimeitwa, nimeenda kufanya kazi Dar es Salaam, Kigamboni, kwa sababu ya hiki kikundi hapa. Kwa hiyo kikundi kimesaidia. Mimi mwenyewe nilikuwa nalima kipindi hicho, wakati nimeanza kulima, kwenye nilichokuwa napata, kwa mfano mimi nilikuwa napenda kulima, kwa nimeanza kulima nyanya. Ila nilichokuwa napata na sasa hivi ni tofauti. Maana nilikuwa nalima kienyeji, kwa silimi kitaalamu. Nilikuwa silimi mbegu ya kitaalamu kama sasa hivi. Kwa hiyo kikundi kimenisaidia kwa vitu vingi sana.
Kwa sababu kwanza mimi sijasoma, hapa nilipo sijasoma, elimu yangu ni ndogo. Kwa hiyo kwenye hichi kikundi kimenisaidia kwa sababu nilikuwa tu niko mtaani, lakini kwa sasa hivi unaweza ukaona nakaa nashinda hapa muda wote nafanya kazi, lakini kwenye kimaisha unakuta vijana wengi ambao wako na umri wetu kama sisi anashindwa kujimudu, yani kama ni mavazi inabidi ategemee kwa wazazi, kama labda ni bando ataishia kuomba, lakini mimi unakuta kidogo naweza kujikwamua mimi mwenyewe. Ikiwemo kama kujenga nyumba peke yangu, kununua kiwanja, kujinunulia nguo kama mimi.
Nilijiunga hapa kwa sababu mbalimbali. Kilimo ni kitu kizuri sana kwa binadamu, yaani ni kitu kizuri ambacho kinasaidia binadamu, kinasaidia maisha yetu ya kila siku kama Watanzania, na pia kinanisaidia kwenye kipato ya kujisaidia kwenye moja mbili tatu, kama mwanamke, kama binadamu pia. Ndio maana nilijiunga. Inatija sana kwa sababu ukijifunza kilimo leo, kesho na kesho kutwa utakuwa ni mfano mzuri kwa kizazi kijacho. Kwa maana utakuwa unafanya vitu vizuri kwenye kizazi chako na kizazi kijacho utakuwa unaachia kitu kizuri zaidi kuliko ukikaa sehemu moja bila kufanya kitu chochote.
Kusema ukweli tunajivunia kuwa kwenye kikundi na kila mtu amefanikiwa. Hicho kitu tunapenda kuipongeza serikali yetu kwa kutunga mikono vijana. Hatunafahamu kuna changamoto kubwa sana ya ajira, lakini kupitia vikundi, especially kwenye kikundi chetu cha Youth Green Movement, tumepata mafanikio makubwa sana, kwa sababu kila mmoja ameweza kupata ajira na kila mmoja anaweza kuongeza kipato. Maisha ya kila mwanakikundi yamebadilika kutokana na hii kitu ambayo amefanya, na tunashukuru viongozi wanatufuata mara nyingi hapa na wametuambia kabisa kwa jinsi tunavyoenda, matokeo yakiendelea kuwa mazuri tutakuja kupata mkopo mkubwa zaidi. Na sisi tunawaahidi kwamba mikopo tutaendelea kurejesha na marejesho yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunamwahidi mama kwamba alivyotupa mkopo sisi tutaendelea kufanya kazi kwa bidii. Zaidi zaidi tunamtakia tu afya njema, aendelee kusaidia vijana kama hivi, kwa sababu tunaamini vijana ndio taifa la kesho.
Kikubwa nawashukuru kwa sababu pia wamenitoa sehemu nyingine kwenda nyingine, nawashukuru. Pia na tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha pia, anatusikiliza, wanakuja wanatutembelea. Kwa hiyo nawashukuru, waendelee kuwasapoti hawa vijana ambao wametengeneza hichi kikundi, asiwaache.
Izidi kusaidia vijana wengine na pia vijana ambao tuko hapa izidi kutusaidia pia, kwa sababu kilimo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana, na sisi pia tunapambana ili tuje kuacha kitu kizuri zaidi hapo mbeleni, tusije tukaja kuwa wakame, tukaja kupata mambo ya njaa. Hapana. Ndio maana tunajishughulisha na tunaipongeza sana serikali kwa kufanya hivyo, na izidi kuwasaidia vijana wengine waliopo mtaani ili waweze kufanya kitu kizuri zaidi.
Tumewasikia na tumewafikia.